Hiyo hoja hiyo actually ni hoja ya kijinga sana. Ni hoja ya kijinga sana. Watu wanaofikiria kwamba mambo ya kisiasa ni hayafai hawajafikiria sawa sawa. Fikiria hivi, katika nchi hii nani anayeweza kuwa mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji? Mwanasiasa mwenye kadi ya chama cha siasa. Nani anayeweza kuwa diwani nchi hii? Nani anayeweza kuwa mbunge nchi hii? Nani anayeweza kuwa rais nchi hii? Sasa wale ambao katiba na sheria za nchi zimesema hawa ndio wanaofaa kututawala, mnasema wasiingize mambo yao kwenye nini? Kwenye vyama vya kitaaluma. Nonsense. Nonsense kabisa. Ukienda Kenya na mawakili wa kwetu, mawakili wa Tanzania, sisi mawakili wa Tanzania hatukaribii mawakili wa Kenya kwa hatua 100, kwa maili 100. Wakili wa Kenya kitu cha kwanza anachosema, mimi ni mwanasheria, siwezi nikaongozwa na wajinga na watu wasiojua sheria. Kwa hiyo unakuta James Orengo, mwanasheria nguli, Senator Orengo, Paul Muite, President wa Law Society of Kenya, mbunge, the leading lights wa LSK wako bungeni, wako kwenye Senate, wako serikalini, wanaongoza nchi. Ndio maana nchi inaenda. Sisi mawakili wetu wasema, msilete mambo ya siasa. Usipoleta mambo ya siasa kwa wajuaji, unaachia siasa kwa wajinga, halafu unalalamika ukiongozwa hovyo. Kwa hiyo hoja mnaleta mambo ya siasa, hoja ya kipumbavu kabisa ya watu wasiofikiria, kwa sababu siasa zinawaathiri hata wao. Hata wao. Ukiuliza hapa siku hizi kwa sheria za nchi hii, ili uwe wakili sasa inabidi mpaka wakili na uende TRA. TRA waseme huyu anafaa kuwa wakili, hatumdai. Haya mambo hayakuwepo miaka yote. Na nimesema kuna mambo mengi sasa hatuwezi kuyafanya kwa sababu tunalazimishwa, tumeacha, tunaogopa kuitwa wanaharakati. Mambo yanaharibika. Kwa hii habari ya kwamba msilete mambo ya siasa, jinga. Nchi inaharibika mawakili wakinyamaza. Mawakili wakizungumza kwa sauti moja, nchi inasikiliza. Leo taifa lote linasubiri moshi mweupe Dodoma. Mawakili wataamua nini? Watamchagua nani? Kwa sababu taifa linatambua kwamba mawakili wakisema sio sawa sawa na mtu mwingine yeyote akisema. Kwa wajibu wa haya majina wanaharakati, wanaharakati. Wanaharakati tangu lini ni neno baya? Tangu lini kuwa mwanaharakati, kuwa activist? Opposite ya activist ni nini? Ni mtu asiyekuwa active, aliyelala. Unanifahamu? Kwa kuwa na chama cha wanasheria wanaojitambua ni jambo jema kwa nchi. Wajibu wa wanasheria sio kuinyamazia serikali na yeyote aliyeko madarakani, ni kuisema inapokosea, kuipeleka mahakamani inapobidi. Hiyo ndio wajibu wa mawakili, wa chama cha mawakili. Sasa sijui hawa wanaosema wanaharakati wanafikiria wajibu wao ni nini? Wajibu wao ni kukaa kwenye vyumba vyao na kuchukua hela tu za wateja. Na in fact mawakili wakilala na wao wenyewe wanaonewa. Hii miaka ya Magufuli hii, ukiuliza mawakili hapa ni wangapi waliowekwa ndani na Magufuli bure bure kwa kufanya kazi ambazo ni kazi za kawaida za mawakili, kutetea watu. Wamewekwa ndani kila mahali kwa sababu waliachia kuzungumza masuala muhimu ya nchi, utawala wa sheria. Kwa uchaguzi wa rais wa TLS ni tukio muhimu kwa sababu linaamua tuna wanasheria wanaotusemea Hao tuna wanasheria wanaoangalia maslahi yao. Ukienda Kenya na mawakili wa kwetu, mawakili wa Tanzania, sisi mawakili wa Tanzania hatukaribii mawakili wa Kenya kwa hatua 100, kwa maili 100. Wakili wa Kenya kitu cha kwanza anachosema, mimi ni mwanasheria, siwezi nikaongozwa na wajinga na watu wasiojua sheria. Kwa hiyo unakuta James Orengo, mwanasheria nguli, Senator Orengo, Paul Muite, President wa Law Society of Kenya, mbunge, the leading lights wa LSK wako bungeni, wako kwenye Senate, wako serikalini, wanaongoza nchi. Ndio maana nchi inaenda. Sisi mawakili wetu, kwa sababu siasa zinawaathiri hata wao. Hata wao. Ukiuliza hapa siku hizi kwa sheria za nchi hii, ili uwe wakili sasa inabidi mpaka wakili na uende TRA. TRA waseme huyu anafaa kuwa wakili, hatumdai. Haya mambo hayakuwepo miaka yote. Na nimesema kuna mambo mengi sasa hatuwezi kuyafanya kwa sababu tunalazimishwa, tumeacha, tunaogopa kuitwa wanaharakati. Mambo yanaharibika.
Tanzania unafuatilia uchaguzi kwa karibu sana. Wewe umekuwa rais lakini pia mwanasiasa mwandamizi. Unawaambia nini Watanzania ambao jicho lao kwa kiasi kikubwa liko Dodoma?
Nawaambia Watanzania kwamba wasiwape mawakili wa Tanzania nafasi ya kulala. Wasitupe nafasi ya kufanya nini? Ya kulala. Tusipotimiza wajibu wetu, Samia hawa na hawa viongozi hawa wanapoharibu nchi, wananchi watuhoji, nyie wanasheria mko wapi? Hamuoni rais anavunja.